Kwa press conference acha kuongea. Mtoeni hapa. Mtoeni bwana, tuharibia press. Oya, tuko kwenye press conference hapa. Acha kuongea. Mandhari kutokuwa na bounce.
Jamani, huyu anasema anapenda sana amani. Sikilizeni basi. Msikilizeni basi. Anasema anapenda sana amani. Kuwa free. Hao watu waandishi wa habari. Huyu anasema anapenda sana amani. Na ameniletea penseli. Sawa? Nataka nifungue kidogo mdogo wangu. Katika maisha kuna kupanda, katika maisha kuna kupanda na kushuka. Na zamani mlikuwa mnafundishwa kwamba tafuta X, sio utafute X, tafuta njia ili upate X. Umeelewa? Nilisema vile kwa sababu before nadhani nitajibu hili swali, naomba msirudie tena kuuliza baadaye. Before nilizani, kwanza kabisa nataka kujua hakuna ugomvi, ni amani kwa kwenda mbele. Umeelewa? Ni amani kwa kwenda mbele, lakini nataka ujue kwamba before nilishawahi kumjibu Diamond kwamba sitoweza participate katika concert anayofanya kwa sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata. Kwa hivyo yeye kama amepata, na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe nina yangu ya kuachia. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli ya Sauti Media. Hii penseli it means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukuibia kitu alafu anajifanya kama anakusaidia kuja kutafuta. That was the penseli, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Nilikujibu kwa bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa ni mwanaume, japokuwa nilisema ni mwanaume. Naelewa mwanaume azungumzi tena. Elewesha mdogo wangu, lakini vile vile hakuna ugomvi mimi na wewe. Na nafurahi sana unamsupport Diamond, keep it, naomba umsupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu. Umeelewa? Kwa hivyo ningependa uendelee kumsupport sababu ni msanii mzuri, sawa? Wala hujakosea. Lakini ugomvi, hakuna ugomvi, na hapa ni amani. Wewe ichukua kanini, lakini lengo langu lilikuwa sio kufanyaje kuchukua penseli, sawa? Haina noma, asante sana. Haya, jamani, hilo nimeshajibu nadhani kwa maswali mengi nilikuwa nayo. Sawa. Thank you so much. Mwisho kabisa ningependa kutoa shukrani. Ningependa kutoa shukrani kwa ndugu waandishi, waandishi wote ambao wamejitokeza hapa. Kutoa shukrani. Na bila kuwa mchoyo wa fadhila, nitatoa shukrani kwa watu wa kwanza kabisa. Ha? Kwa watu hao ambao wa kwanza. Bila shaka kabla ya yote Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na kibali kwenye hili. Ila wawezeshaji wote wa shughuli yote hii, East Africa TV and East Africa Radio, kwa kukubali kushirikiana na mimi katika Alikiba Unforgettable Tour nitashirikiana na East Africa. Kwa hivyo nawashukuru sana East Africa TV na radio kwa kushirikiana na mimi. Wizara ya Afya kwa kunipa kibali na kushirikiana na mimi na kwa katika hili. Asas Diaries kwa kutushika mkono vile vile katika maandalizi ya medical camp. Rockshot Company na kushirikiana na Kings Music vile vile katika production videos. Ramada Inco kwa kutupatia nafasi ya kufanya hii press conference. Ni sehemu nzuri sana, nimefurahi. Vile vile Elements ambapo tutakuwa na after party after here. Tumalize na yote my team nawashukuru sana. Vile vile Watermark Company, my talent manager and business consultant S Ngimba, my tour production and PR Aiden Charlie, na vijana wangu wa Kings Music. Vijana wangu wa Kings Music nawashukuru sana kwa kuniescort leo hapa pia kufanya na kuwa kuintroduce kwa waandishi wa habari. Vile vile ningependa kuwaomba support kubwa sana kwa vijana wangu. Ningependa sana kuwaomba support na Rockstar. Kitu kingine umezungumzia kuhusu business ya partners na ni partner. Nimejiingiza katika business muda mrefu, sasa hivi ni mwaka wa 4 unaenda. Kuna vitu ambavyo lazima ufahamu vizuri katika business na sio tu kukurupuka ukaingia. Yani ni kama ilikuwa shule ya kujifunza jinsi ya kufanya business na nini, kubuni mipango nini, na kila business ina rules zake, umeelewa? Kwa Seven nimefanya nakuwa naye kama partner sasa hivi wa business ya Mofaya, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, sio vizuri nikivisema sasa hivi, lakini soon enough, yani hivi karibuni, dakika chache tu, yani wanasemaga dakika sifuri tu, dakika sifuri tu utaona kitu gani kilichotuweka sisi kimya kuhusu Mofaya na kuintroduce brand ambayo itakuja kwa manufaa ya Watanzania wote, umeelewa? Lakini Seven sijagombana naye, sijafanya nini, ni partner mwenzangu kama mimi nilivyokuwa partner wa Mofaya.
Sawa, tungeomba maswali mawili ya mwisho ili ratiba nyingine ziendelee. Kuna swali lingine lolote? Chaguo.
Yule pale. Sema nakusikia hapo hapo.
Okay, thanks my brother. Umesema wewe ni legendary na umekaa kwenye mziki zaidi ya miaka 17. Sasa ukiangalia katika hali ya kawaida tayari una Kings Music. Mashabiki wengi sasa hivi wanakuambia mziki umebadilika, sio kwamba kuimba matusi, no, yaani umebadilika, ikiwa na maana kwamba wanahitaji watu waimbe nyimbo nzuri, lakini ambazo zinaenda back to back. Lakini mashabiki wamekuwa mara kwa mara, yani hawaoni zile nyimbo kutoa mara kwa mara, na hata ukiangalia pindi wanapopost hata picha Instagram yako au Instagram za Kings Music, unakuta watu wengi sana unakuta wanalalamika kuhusiana na kutoa nyimbo, ukiachilia mbali.
Wengine watapewa referrals kwa ambao watatibiwa. Hivyo tuna timu ya madaktari bingwa kutoka Muhimbili na Mloganzila. Yeah? Mloganzila. Na tutatumia madaktari wa mikoa husika vile vile. Ni lazima uende sehemu pia ujumuike na wahusika vile vile. Kwa hiyo hilo tumeona la msingi na tuna imani kabisa kila mkoa kuna Wizara ya Afya imewekeza, imeweka vitu ambavyo kwa kweli kila Mtanzania aweze kupata huduma inayotakiwa. Kwa hiyo madaktari wote bingwa wako katika kila mikoa. Na imani, naamini jamii mbalimbali zitafurahia na hili na tutakalojitokea naamini jamii mbalimbali watafurahi na hili na watajitokeza kwa wingi, na makampuni vile vile, makampuni mbalimbali yatajitokeza kama Asas walivyojitokeza na kuwa pamoja na sisi, kwa sababu tumejaribu kuwafikia wengine, lakini sisemi kwamba walipuuza, lakini Asas wamekuwa haraka sana ku react katika hili, kwa sababu ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika jamii. Walivyotushika mkono kiukweli Asas kwa hili pia, ukiachana na kutoa tu huduma ya afya, Tutakuwa na elimu juu ya magonjwa, tutakuwa na elimu juu ya ugonjwa wa Ebola. Kwa hivyo watu wataelimishwa kupitia madaktari hao hao ambao tutakuwa nao kuhusu ugonjwa wa Ebola. Umeelewa? Kwa watakaojitokeza na kupima afya katika maeneo hayo. Hilo litakuwa ni swala la pili la medical camp, which is sisi, mimi na timu yangu Alikiba Unforgettable, nimeona ni vizuri kuwatendea, kuwafanyia fadhila mafans ambao waliweza kuwa na mimi mpaka hapa nilipofika. Kwa hivyo hili litafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kama nyinyi waandishi wa habari mtahitaji kuongozana na sisi tutawashukuru hilo. Okay? Jambo lingine tutakalolifanya ni friendly regional match. Sawa eh? Friendly regional match ni kwamba ni mechi ya kirafiki katika kila eneo ambalo tutakuwa nakwenda, kwa sababu passion yangu mimi ni napenda sana mpira. Mimi napenda sana mpira. Napenda mpira kwa sababu natamani sana hii ifanikiwe, japokuwa sitacheza hiyo siku. Nitakuwa na coach upande mmoja wa timu ambayo nitakuwa nimechagua, lakini tutacheza na timu ambayo ni timu ya mkoa ambayo kweli ina watu ambao wanacheza mpira. Sawa eh? Timu yangu nitakayoitengenezea.